I got the story for you, na hii story ya Zari the Boss Lady pamoja na moja kati ya celebrity tunasema ya kweli, kwa sababu hivi by the way tunaweza kusema tu ni moja kati ya mtu ambaye kiukweli huwa kuna jambo ambalo anamtafuta sana Zari the Boss Lady. Hapa sasa tutakuwa tunamzungumzia moja kati ya mtu ambaye sisi tunaonaga huwa ana vita sana, Juma Lokole. By the way, tuliona jinsi ambavyo Juma Lokole alikuwa anamzungumzia sana Zari the Boss Lady kupitia kipindi cha Wasafi, na amekuwa akimzungumzia sana sana Wasafi FM. Sasa watu wakawa wanadis wanadai hivi, why, kwa nini Juma anakuwa anamzungumzia sana Zari the Boss Lady? Sasa watu wakaja, yani mafans wakaanza kumwambia Zari, Juma anakuchokoza mama T, next time ukija usiwe na ukaribu naye. Tunakumbuka ile clip ya video live ambayo Zari the Boss Lady alipanda nayo akawa anamzungumzia Juma, akasema alimrespect na alimheshimu kwa sababu yeye anapenda kusambaza upendo na anafanya kila kitu kwa sababu ya love, just because of love. Sio kwamba ajue vitu ambavyo huwa Juma anazungumza juu yake au jinsi ambavyo anamchafua kwenye mitandao ya kijamii. No, by the way anajua, lakini alifanya hivyo tu just for love, hakuamua tu kumuumbua kwa namna moja ama nyingine. Sasa Juma amekuwa sasa anamzungumzia sana Zari, na hiyo clip ambayo inasambaa ni kwamba alikuwa anazungumzia muonekano wa Zari kwamba by the way ni kweli in reality kwamba Zari the Boss Lady alivyokuja Bongo ni tofauti na sisi ambavyo huwa tunamview kwenye mitandao ya kijamii, kwamba we don't know the real life yake. Sasa watu wakawa wanajudge, wanazungumzia kwamba muonekano wa Zari kwenye mitandao ya kijamii ni tofauti na pale ambapo unakutana naye live, mpaka ikaja in the means kwamba watu wakawa wanasema ukimwona kwenye mitandao ya kijamii unamuona mnene mnene, unamuona ananawiri, lakini ukija kukutana naye ile live unamuona kama bado mwili haujakaa vile ambavyo huwa tunamzoom kwenye mitandao ya kijamii. Either way tunaweza kusema mambo ya editing, mambo ya photoshoot, unakuta sasa zile editing ama the way tu ambavyo unakuta kwa huo muda amejipanga kwamba nao naenda kufanya photoshoot inatakiwa itoke kwa design hii. Sasa yeye Juma akawa na judge anasema maybe this is the meaning kwamba watu wengi hawaamini kwamba the celebrity wanavyoonekana kwenye social media ni tofauti na in their real life. Sasa akawa anamjaji sana. Sasa ikawa sasa Zari the Boss Lady akapewa ujumbe na huyo fani wake, moja pia kati ya fani wa Zari the Boss Lady sana kindakindaki, akamwambia Juma anakuchokoza mama T, next time ukija usiwe na ukaribu naye. Zari the Boss Lady akamjibu akamwambia, Zarina Nation, leave that house girl alone, njaa mbaya fakeka kimoji cha kucheka. Hii kauli ya Zari the Boss Lady kuzungumza kumuona Juma kwamba ni mtu ambaye ana njaa, ni mtu ambaye anafanya yoyote tu ili apate pesa au apate chochote ambacho kitamfanya basi akidhi mahitaji yake aendelee kustay Bongo. Sio mara ya kwanza, amezungumza sana. Yani it's not the first time kwa Zari the Boss Lady kuzungumza hivyo. Lakini pia akaja mfano mwingine akamwambia, anajulikana kama Rahma Shabani, akamwambia Zari the Boss Lady, yani siku zote wewe uko sawa kabisa, kweli njaa mbaya sana na ukizidi unalopoka. Asante mama T. Akaweka vimoji vya kucheka kinomanoma huyu France. Zari akaja akamjibu Rahma Shabani akamwambia asipolamba ni aje la bosi lake atakula wapi, njaa mbaya. Ambapo hapo alitamka neno ambalo kwangu mimi ni public kukutamkia mimi kama mimi litoke kwenye kinywa changu ni vibaya sana, hairuhusiwi kimaadili, lakini mimi nimenukuu as it is na nimeweza kuhifadhi tu moja kati ya neno ambalo aliweza kulitumia kwamba kwa design fulani hivi alitumia tu kwamba asipolamba sehemu moja tu ya mwili wa bosi wake atakula wapi. So ikionekana kwamba Zari maybe anajua maisha sana ya Juma Lokole, ndio maana yuko wazi, anaweka wazi na anaongea kijasiri. Tunamjua huyu bidada huwa anazungumza sana na akiliamsha basi huwa anatoa nyongo kweli kweli na anazungumza ukweli. It's not the first time pia kuzungumza hiki kwamba asipolamba sehemu ambayo yeye ameitaja ya bosi wake akaitaja kwenye mitandao ya kijamii, by the way atapata wapi hela, atapata wapi kitu cha kumweka mjini? Sio mara ya kwanza. Zari huwa anajiamini sana Akitamka haya au akisema maneno ambayo yanafanana na is not the first time amezungumza, for the first time amezungumza tena leo, this is the repeated time anazungumza, tunaweza tukasema ni mara ya tatu right now, kwa sababu amezungumza na kazungumza tena, na anajiamini anavyozungumza haya maneno kwa Juma Lokole, ikionyesha kwamba uhasama unaoendelea kati yake na Juma Lokole hatujui utaisha vipi, lakini tunaweza tukasema labda kuna namna ambavyo wanazidi kufanya kama jokes, lakini it's not the joker, sio jokes hii. Lakini hatuishii hapo na Zari. Sasa Zari pia anatuaminishia kwamba labda ni kweli ame move on, hawezi kuja tena TZ, itakuwa ni kweli. Na hayo tena yanathibitishwa na mambo ambayo pia fans wake huyu huyu aliendelea sasa kumchokoza Zari the Boss Lady. Akasema kabisa kwenye akaunti yake ya IG, akaanza kupakia picha yake afu akaandika "You'll never meet a successful hater, where is the lie?" Unaona, akaja mtu akamwambia, unaona, akamuuliza tu akamwambia "Lady, he's back, that Kenya girl again." Unaona, akamwambia kwamba boss wetu, boss lady wetu Zari, yule msichana wa Kenya amerudi tena. Zari akamjibu akamwambia "Last I checked I broke up with him 3 years ago." Yani akamwambia kwamba ameangalia mara ya mwisho kuachana na Diamond Platnumz ilikuwa miaka 3 nyuma iliyopita. Kwa hiyo hata wakirudi wanawake wangapi kwa Diamond Platnumz, yeye hajali, haimuhusu wala haimuumi, maana anakumbuka kabisa kwamba aliachana naye miaka 3 nyuma iliyopita. Alafu kingine kikubwa ambacho Zari the Boss Lady alishawahi kuzungumza ni kwamba haitokaa itokee akarudiana tena na Diamond Platnumz, haitokaa itokee. Ambacho kitabaki kwake yeye na Diamond Platnumz ni mtu na mzazi mwenzake, yani yeye atakuwa yuko na Diamond just because ya wale watoto ambao ni Tiffah na Nilani, wala sio vinginevyo. Hakuna kitu kingine ambacho kitamfanya basi awe karibu na Zari the Boss Lady zaidi ya wale watoto pamoja na baba yake, kwa sababu tu yeye basi ni mama wale watoto na Diamond ni baba wale watoto. Ndicho ambacho alikizungumza Zari the Boss Lady na akaweka wazi, na sisi tunajiuliza ni kweli kwamba Zari the Boss Lady atakuwa ameshachana na watu wa Madale ama tusubiri tuone next time wakija kina Tiffah na Nilani, je atakuja nao? Maana tumeona hichi kitu ambacho kimefanyika, tunamjua Zari the Boss Lady anaweza asivutiwe wala asipende hiki kilichofanyika. Kwa hiyo sisi sasa tuko tunakaa tunasubiri what will happen, ni maamuzi gani atachukua bidada huyu hapa na ni mambo gani mengi ambayo atayafanya. Lakini sijamaliza kwa upande wa story ya Juma pamoja na Zari the Boss Lady kwenye huu wasama wao. Zari pia aliweza kuulizwa akaambiwa, unajua kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, Juma anazidi kumchokoza sana, na akaambiwa basi labda Juma hawezi kuishi bila kukutaja wewe, yamkini wewe ndio unamfanya basi ile njaa yake iweze kujitosheleza, yani kwamba aweze kupata sehemu ya kujikidhi ama ya kujikimu. Sasa ndipo ambapo Juma alikuja kwa huyo mmoja kati ya fans ambaye aliandika hayo, akazungumza akasema kabisa ya kwamba amna, Zari ni cockroach gani asisemwe, kwani kaibeba dunia kichwani, unaona? Afu akaweka vimoji vya kucheka. Ndivyo ambavyo Juma Lokole aliweza kumuuliza huyo fans kwamba who is Zari by the way, Zari ni nani asisemwe? Lazima asemwe kama inahitajika kusemwa, kwa sababu yeye sio mtu kwamba ameibeba dunia kichwani. Juma Lokole ndivyo ambavyo alidai. Mimi nimekusogezea basi huo ujumbe wa Juma Lokole, wasama unaoendelea kati ya Zari pamoja na Juma Lokole, lakini pia vile vile jinsi ambavyo Zari amewajibu mafans wake na kuweka ibayana kabisa na kujiaminisha kabisa kwamba hajali chochote na anaamini kabisa kwamba yeye na Diamond Platnumz safari yao ya mahusiano iliisha miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo hata halete wanawake wangapi basi yeye haimumi wala haimuhusu. Cha muhimu anachojua ni kwamba amezaa na Diamond Platnumz, watabaki kuwa wazazi kwa watoto wao Tiffah pamoja na Nilani. Nimekusogezea hiyo story, comment yako ni ya muhimu, lakini unaposubscribe pia unaendelea kuwa muhimu zaidi. Mimi ni entertainer wako Ania, na cha muhimu na turn on notification, lakini kabla ya kuturn on notification unahakikisha ya kwamba umesubscribe chini ya video hii na unaendelea kuwa mfuasi wetu, lakini unaendelea kupata update zinazokujia na channel yetu ya YouTube. By the way, we call it a day. Nimekuhabarisha, it's so funny the popping story right now kwenye mitandao ya kijamii. Bye bye.